Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na mtu wa Mungu, leo nina ndoto tano ambazo Mungu anataka akuepushe na magonjwa sugu haraka. Ndoto tano Mungu anataka akuepushe na magonjwa sugu haraka. Watu wengi leo hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Ndio maana ukifuatilia mafundisho ya Bwana Yesu, watu wengi waliokuwa na magonjwa walipozwa. Ndio maana Yesu akasemaje, njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwa lazima tujue kwamba tiketi pekee na msaada pekee kwenye maisha yetu ni Bwana Yesu. Inawezekana hatujamjua au hatumfuatilii au hatujaanza kumtafuta. Leo nataka nikwambie, anza kumtafuta, anza kumpenda, anza kumfuatilia, anza kumwamini, anza kutembea na uhakika juu yake. Mimi nakupa uhakika mambo makubwa yatatokea. Sasa leo tuna ndoto hizi za kuepuka na magonjwa Mungu anapokuwa amekuonesha. Ndoto ya kwanza, unapoona vidonge au unakunywa vidonge. Vidonge ni ishara ya ugonjwa, matibabu. Lakini Mungu pale anachokuwa anakuagiza ni kutengeneza na kujali afya yako ili kuweza kuepuka vidonge ambavyo vinaweza kuleta madhara makubwa zaidi. Kwa ndoto ya hiyo, Mungu anakuwa analenga akufundishe uweze kujali afya yako, ujali mlo kamili, lakini pia ujali fikra yako. Lakini tatu, amini mbili, ndoto unaona miti shamba au dawa za kienyeji. Ndoto za dawa ya kienyeji sasa zinaweza ziwe ni kazi ya Roho Mtakatifu au ni kazi ya adui. Itategemea dawa ulionaje, wapi ilichukuliwaje, na ni ya aina gani, na ulikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini. Lakini pia inakuwa ni ishara ya Mungu anataka uanze kujali afya ili usije ukashambuliwa na magonjwa na uanze kufuatilia vitu asili. Ya tatu, ndoto ya hospitalini. Unapoota upo hodini, ICU au hospitali, ni ishara ya magonjwa, mateso, maumivu, changamoto, lakini pia ni ishara ya kuhitaji msaada wa kiroho na wa kimwili ili Mungu aweze kusaidia. Lakini nne, ndoto ya gari ambalo ni aina ya ambulance. Ambulance huwa ni gari la emergency. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji kwako ni kuambia uwe standby, ina maana kuna kitu kinaenda kutokea. Sasa lazima uangalie, je, ni mtu ulikuwa unataka kujifungua, kwa hiyo miezi 9 inakaribia? Je, ni mtu ambaye ulikuwa na kazi, ina maana inaenda kuisha? Ulikuwa na ndoa, inaenda kuisha? Ina maana ambulance ni ishara ya hatari, lakini ishara ya dharura kwamba kuna tatizo limetokea. Tano ni ndoto upo kwenye chumba cha madaktari, labda upo unafanya operation au upo unashauriwa. Kama unashauriwa, ina maana ina ishara nzuri kwamba Mungu ina maana anakuponya, lakini pia anakupa mwanzo mpya. Lakini unapoota adui, I mean ndoto unashangaa kwamba upo chumbani kwa daktari, usichukulie poa, omba dhidi ya roho ya magonjwa, mateso, changamoto, vikwazo. Lakini pia Mungu akupe hekima ya kuweza kutambua mema na mabaya na kuweza kusimama kama Mkristo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa leo uanza kuamini kwamba unaweza kuota ndoto, lakini pia kama uoti, lakini pia una uwezo wa kutafsiri ndoto na una uwezo wa kujua Mungu anasema nini. Mimi nakuvuvia Roho wa Mungu juu yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utakumbuka ndoto zako. Kuanzia leo utaweza moja kwa moja kutafsiri ndoto. Kuanzia leo Mungu atakutumia kwa viwango vingine. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.